Mathayo sura ya kwanza mstari wa 17.
Ninasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uamsho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uamsho wa Daudi hata Kristo ni vizazi 14. Amen.
Sema vizazi 14.
Vizazi 14.
Sema vizazi 14.
Vizazi 14.
Kulikuwa na vizazi vitatu. Kizazi cha kwanza ni kutoka kwa Ibrahim mpaka Daudi.
Ndio.
Na kizazi cha pili ni cha Daudi mpaka uhamisho wa Babeli.
Ndio.
Na kizazi cha tatu ni uhamisho wa Babeli mpaka kwa Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Vizazi 14.
Amina.
Haya ni maombi ambayo yataachilia baraka kwako kwa vizazi 14.
Amina.
Hujasema ameni wewe.
Amen.
Vizazi 14.
Na 4.
14.
Amen.
Kwa kawaida mwanadamu
Ndio. Ndio.
ana vizazi vinne.
Amen.
Vinne.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Vizazi vinne.
Ndio.
Kizazi kimoja kina miaka 30.
Amen.
Yaani kizazi kimoja kina miaka mingapi?
30.
30.
Ndio.
30.
Amen.
Kwa hiyo vizazi vinne
Ndio.
unachukua 30 mara 4.
Amen.
Ni ngapi?
120. 120.
100, 120.
Na 20. Ndio.
Ambayo ndiyo miaka ya ahadi ambayo Yesu ameachilia kwa ajili yetu.
Amen.
Tumepewa miaka ya ahadi 120.
Amina.
Yupi anaamini kwamba ataishi miaka 120?
Amen.
Kama uamini usiseme amen. Unaamini utaishi miaka 120?
Amen.
Miaka ulionayo toa na 120, iliyobaki ndo ya kwako.
Amen.
Iliyobaki ndo ya kwako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa vizazi 14 maana yake ni 14 mara 30 ni ngapi?
Ndio. Ndio.
420.
420.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Miaka 400
Na 20.
Unafahamu ya kwamba wana wa Israeli, kwa mahesabu ya kiroho, wana wa Israeli walikaa katika nchi ya utumwa miaka 400.
Ndio. Ndio.
Alafu walivyotolewa wakakaa tena miaka 30 kuelekea nchi ya Kanaani.
Amen.
Kwa ni kama miaka 420 hivi. Kwa unaona kwamba naye Yesu akajidhihirisha, akaonekana
Ndio.
akaonekana baada ya vizazi 14.
Amen.
Maana yake baada ya ile miaka 420.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu siku zote huwa anatafuta mtu na sio watu. Narudia.
Ndio.
Yesu siku zote huwa anatafuta mtu na sio watu.
Amen.
Kuna watu wengine wanasemaga, sasa kuhani, mimi nimeokoka peke yangu tu kwenye ukoo, ndugu zangu wote hawataki kunifuata.
Ndio. Amen.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ni kwamba Yesu siku zote anafanya agano na mtu.
Amen.
Kuna watu huwa wanasema hivi, mimi siwezi kumsikiliza mtu, namsikiliza Mungu.
Ndiyo.
Umewahi kusikia watu wa namna hiyo?
Amen.
Mwingine anasema mimi siwezi kusikiliza mchungaji, wachungaji wa uongo tu. Kama wako wa uongo, yuko wa ukweli.
Amen.
Basi mtafute wa ukweli.
Amina.
Akulee, akufundishe. Kwa sababu agano la Yesu linatumika na mtu mmoja.
Amen.
Biblia inasema Yesu aliumba mtu.
Amina.
Lakini alipoumba mtu, Biblia inasema aliumba mwanaume na mwanamke, lakini aliumba mtu.
Amen.
Hakuumba watu, aliumba mtu.
Amina.
Huyo mtu inawezekana ni mwanamke, huyo mtu inawezekana ni mwanaume.
Amen.
Lakini aliumba nini?
Mtu.
Mtu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Agano la Yesu linafanyika kwa mtu.
Ndiyo. Amen.
Angalia, Ibrahim ndiye aliyeanza.
Ndiyo.
Kuanzia Ibrahim
Ndiyo.
akaja Daudi, ukaja uhamisho wa Babeli,
Ndiyo. Ndiyo.
ndipo akatokea Yesu Kristo.
Amen.
Vizazi 14.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka katika maombi haya ya kufunga siku 14, Yesu afute magonjwa kabisa kwenye kizazi chako.
Ndiyo. Amen.
Na sio hivyo tu, kupitia maombi Yesu anakwenda kubadilishia mwili wako.
Amen.
Anakwenda kukuondolea mwili wa unyonge, anakupa mwili wa utukufu.
Ndiyo. Amen.
Unafahamu kuna mwili wa unyonge?
Ndiyo.
Kuna watu akisafiri anaugua kwa sababu amebadilisha mazingira.
Amen.
Wanaita magonjwa ya hali ya hewa. Nimebadilisha hali ya hewa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Hali ya hewa. Umebadilisha hali ya hewa unaugua. Inakuwaje? Ule unaitwa mwili wa unyonge au mwili wa asili.
Amina.
Ninajivunia Yesu Kristo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Si wengine tunasafiri.
Amina.
Unaenda Mbeya, unaenda Mwanza, unaenda Dodoma, unaenda Arusha, unaenda Kilimanjaro, unaenda Dar es Salaam, unaenda South Africa, unaenda wapi?
Amen.
Hakuna.
Amina.
Penye umbu unaingia, hakuna malaria.
Amen.
Unafunga, hamna vidonda vya tumbo.
Amina.
Hebu nikuambukiza kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Nikuambukiza kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea uzima na amani kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea uzima na amani kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alitabiri.
Ndiyo.
Ndio maana alisema kizazi hiki, kizazi hiki ni kipi hichi tulicho nacho?
Amen.
Kinahitaji ishara ya Yona.
Ndiyo.
Kinahitaji sana kufunga na kuomba ili kiokolewe.
Amina.
Kizazi hiki bila kufunga na kuomba ni ngumu kuokolewa.
Ndiyo. Amen.
Ni ngumu kuokolewa.
Amina.
Lakini kwa kufunga na kuomba lazima Yesu atatuokoa.
Ndiyo. Amen.
Lazima Yesu atatuokoa.
Amina.
Lazima Yesu atatuokoa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kama Yesu alivyonielekeza, leo tunaanza maombi ya rangi.
Ndiyo. Amina.
Na wiki nzima ni maombi ya siku 7 ya rangi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna rangi karibu 20. Unazifahamu? Ziko rangi karibu 20.
Amen.
Kama sio 20, 18.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini niliwaambia kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu kama hii tutakuwa na maombi endelevu ya kuingia agano la chumvi.
Ndiyo.
Lazima Yesu akufanye kuwa chumvi katika dunia hii.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama Yesu alisema ninyi ni chumvi, maana yake bila wewe dunia inatayarika.
Ndiyo. Amina.
Lakini kupitia wewe dunia inapata mwelekeo.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo tunaanza na maombi meusi. Sema maombi meusi.
Maombi meusi.
Sema maombi meusi.
Maombi meusi.
Sema maombi meusi.
Maombi meusi.
Siko kwenye aina ya mtu kuvaa amevaa rangi gani. Halo?
Amina.
Lakini nataka uelewe kwamba yako maombi meusi. Hata Yesu alifanya maombi meusi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Chanzo cha hii dunia,
Ndiyo.
chanzo cha hii dunia ni kutolewa katika giza.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema alituokoa katika giza, akatuingiza katika ufalme wake.
Amina. Amina.
Alituokoa na nguvu za nini?
Za giza.
Za giza. Halo? Kwa hiyo maombi meusi ni maombi ya kuokolewa katika giza. Hujaandika, ungekuwa umeandika ungekuwa umeshafaulu. Maombi meusi ni maombi ya kuokolewa katika giza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza,
Ndiyo.
tukianza ule mstari wa kwanza na wa pili, utaona pale jambo la kwanza Yesu, yani Mungu alipoumba dunia akaumba mbingu na nchi.
Amen. Ndiyo.
Jambo la pili aligundua kwamba dunia iko katika vilindi vya giza.
Amina.
Mstari wa tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tatu, utaona pale Yesu anaanza kulitenga giza na nuru.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yaani ndio kitu cha kwanza Yesu kufanya duniani.
Amen.
Yaani baada ya kuumba mbingu na nchi, jambo la pili akaanza kutenga giza na nuru, hata kabla hajaumba mtu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Nisomee
Ninasoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
hadi watatu.
Ninasoma hadi wa tatu kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Tatu.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Endelea mpaka tano.
Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amen.
Siku moja.
Amina.
Leo ni siku ya kwanza. Maana yake hakuna upatanisho kati ya giza na nuru. Kuna watu mimi huwa nawashangaa. Anatoka kwenye maombi na anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Ukimuuliza nini, anasema mimi nataka tu nipokee muujiza wangu. Hauwezi kuchanganya nuru na giza.
Amina.
Matokeo yake ni nini? Mtu anahangaika, anaenda kwa mganga ili apate dawa ya kupata mimba.
Ndiyo.
Ni kweli anapata mimba, anazaa mtoto, lakini anazaa mtoto wa dawa au mtoto jini.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Jini. Mimi nimewahi kuona majini mengi tu.
Amina.
Hata hapa yaliwahi kuingia. Ni watu lakini majini. Siwezi kuongea kwamba wewe fulani ni jini humu ndani toka. Ni nini? Ni mtoto aliyezaliwa kwa mbegu ya kimajini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa anakuwa ni mtoto wa majini.
Amin. Ndiyo. Amin.
Na dalili mojawapo.
Ndiyo.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Jini kazi yake ni vurugu.
Ndiyo.
Jini ya hakuna maelewano.
Amina.
Na jini huwa alidumu mahali popote.
Amen.
Mwambie mwenzako, umezijua tabia za jini?
Ndiyo. Umezijua tabia za jini.
Hello?
Amen.
Kuna watu ambao yani akikaa na watu,
Ndiyo. Ndiyo.
yani ukimkalisha na watu katikati ya watu asubuhi mpaka jioni, kashagombana nao wote.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wote ameshagombana nao.
Ndiyo.
Yani ameshagombana na kila mtu tayari. Yani kufika jioni kila mtu kashamuuzi.
Amen. Amen.
Ujue huyu mtu ni jini.
Amina.
Naona kama wewe umefanana na Yesu. Kama umefanana na Yesu, usipige makofi na vigelegele. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa Yesu alitenga nuru na giza.
Amina.
Alitenga nuru na giza. Ndio maana Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini.
Ndiyo. Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasemaje?
Wakorinto wa pili sura ya 6
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14.
mstari wa 14 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Nisomee.
Msifungiwe nira
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini
pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa jinsi ambavyo sio sawa sawa.
Kwa maana pana urafiki gani
Pana urafiki gani
kati ya haki na uasi?
kati ya haki na uasi?
Tena pana ushirika gani
Tena pana ushirika gani
kati ya nuru na giza?
kati ya nuru na giza?
Na giza. Amin.
Kuna ushirika gani? Baba mwenzako, umefungiwa nira na wasioamini.
Umefungiwa nira na wasioamini.
Hujakutana na watu ambao hawaamini katika maombi? Hujakutana nao?
Amen.
Wapo hawapo jamani?
Wapo.
Haamini maombi lakini anaamini daktari.
Ndiyo.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Si kosa kuamini daktari, lakini ni kwamba ukiamini daktari ni kama umeamini tu mwanadamu bila nguvu za Mungu mwenyewe, bila nguvu za Yesu mwenyewe.
Amina. Amen.
Lakini unapokuwa unaamini katika imani, maana yake unamtegemea Yesu mwenyewe, unamtegemea Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo njia pekee katika maombi meusi ni kutenganishwa na kila giza katika maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Waefeso 6:12 inasemaje?
Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mstari wa 12 inasemaje? Kwa maana
Anasema, kwa maana kushindana kwetu
kwa maana kushindana kwetu sisi,
sisi si juu ya damu na nyama.
yani vita vya kiroho, sio kupigana ngumi wala kisu wala upanga.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bali ni nini? Ni nini? Endelea.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Endelea. Juu ya wakuu wa giza. Sema wakuu wa giza.
wakuu wa giza,
Sema wakuu wa giza.
wakuu wa giza.
Maombi meusi ni maombi ya kutafuta nyota yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hichi ambacho nataka nikiseme hapa, naomba kila mtu anisikilize.
Amen.
Hasa kipindi hichi ambacho unakuta hakuna mvua.
Ndiyo.
Ukiwa usiku ukatoka labda saa 5 au hata saa 6, ukatoka nje ukaangalia juu, huwa unaona nini? Nakuuliza swali. Ukitoka usiku hata saa 4 usiku tu, saa 4 usiku giza tu limeingia limekuwa la kutosha, alafu anga likiwa safi, yani kwamba halina wingu labda la mvua na nini na hivyo, ukaangalia, huwa unaona nini usiku?
Ndiyo. Ndiyo. Nyota. Nyota.
Unaona nyota.
Nyota.
Kwa hiyo nyota inang'aa kwenye nini?
Ndiyo. Kwenye giza. Kwenye giza.
Leo utaomba nyota yako ing'ae kwenye giza. Ndio. Sema tena, nyota yangu itang'aa katikati ya giza.
Amen. Nyota yangu itang'aa katikati ya giza.
Katikati ya giza la wachawi. Mbona unaogopa kusema?
Katikati ya giza la wachawi.
Katikati ya giza la waganga.
Katikati ya giza la waganga.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa
Ndiyo.
kilichotokea baada ile nyota kufuatiliwa.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wakaisujudia ile nyota kwa sababu ilishawazidi nguvu kwenye giza.
Ndiyo. Amina.
Ikabidi waisujudie.
Amen.
Ase, leo ninakuombea nyota yako wachawi wasujudie.
Amina.
Watesi wa maisha yako wasujudie nyota. Sema amen.
Amen.
Ni sawa sawa na binti mwenye nyota.
Ndiyo.
Mwanaume akitaka kumwoa, hata akiambiwa mahali milioni 10 anasema naenda kutafuta, lazima nimuoe tu.
Amina.
Unajua huyu mtu ana nyota.
Amen.
Lakini kama unataka kuolewa, unaambiwa mahali 200,000, nyingi sana bwana, hiyo 200,000 bwana, mahali yote 200,000, tuanze tu maisha, ujue nyota hauna.
Ndiyo. Amen.
Halo.
Amina.
Bwana, kuna mtu hapa amenuna.
Amen.
Sema amen. Nyota yako iwe na nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ukiona mume wako anakusikiliza ujue una nyota.
Amina.
Nasema ujue una nyota.
Amen.
Nasema ujue una nyota.
Amen.
Nasema ujue una nyota.
Amen.
Kuna watu wana nyota.
Ndiyo.
Hata akivaa kanga tu kawaida, anaonekana amependeza.
Amina. Ndiyo.
Kuna watu hata angejiremba vipi, anaonekana amepauka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ujue hana nyota.
Amen.
Ujue hana nyota hapo.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amina.
Halo?
Amen.
Kitenge hicho hicho akivaa mwenzako anapendeza. Wewe ukivaa unaonekana hujapendeza.
Ndiyo. Amina.
Tafuta nyota, usitafute mavazi.
Amen.
Tafuta nyota, usitafute mavazi.
Amina.
Sema ba.
Amen.
Vazi la Yesu lilikuwa ni nyota.
Amina.
Vazi la Yesu lilikuwa ni
Nyota.
maajabu. Unafahamu maajabu ya Yesu?
Amen.
Yesu alikuwa na nguo moja. Ila cha ajabu, kila siku imeng'aa.
Ndiyo. Amina.
Akienda kwenye maombi linabadilika ile vazi.
Amen.
Linang'aa.
Ndiyo.
Hujasoma Biblia? Yesu akiwa katika maombi mavazi yake yanameremeta.
Amina.
Yanakuwa meupe tena.
Amen.
Ndio maana walipomsulubisha wakasema hili vazi lake, jamani, tupige bei na tugawane, angalau tupate hata kipande kimoja kimoja.
Ndiyo. Amen. Amina.
Vazi lake Yesu lilikuwa la thamani.
Amen. Ndiyo.
Alafu vazi la Yesu lilikuwa la ajabu.
Ndiyo.
Lilikuwa halina mshono.
Amen.
Yaani halijashonwa.
Amina.
Hamna mahali uzi umepita.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lilikuwa ni vazi la ajabu.
Amina.
Juu ya kwamba Yesu alikuwa na nyota.
Amen.
Alikuwa na nyota.
Amen.
Kuna watu akivaa tu nguo hata mpya, haijatoboka, hajagusa au haijachanwa hata na msumari.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini unashangaa tu nguo mtu amevaa wiki tu imeanza kutoboka. Anasema panya, kumbe hamna panya.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Mtu mwenye nguvu ya uharibifu,
Ndiyo.
chochote alicho nacho kinaharibika.
Amina.